Zingine ndogo. Mbona wasanii wa Kenya mrespect kazi yenyu kama msanii? Kama we ni msanii, respect. Hii ni ofisi yako. Maandy ameitwa show, analipwa. Akaamua tu kuvaa kama mtu wa kifedule, akaamua kuvaa kaa dwarf. Alafu Maandy vile ana dance hivi funny, alafu ni kafupi, unaweza fikiri ni zile washing machine za 7000 ina vibrate. Shanga. Mnajua ni ukweli vile watu husema, Rome haikujengwa na siku moja, ilikuwanga process day by day. Which inakuanga hivyo hata kwa life, huwezi amka tu leo na kesho umefanikiwa. Ni step, najua step by step, day by day. Kulikuwa na ngoma fulani hivi ya Blue Band, ama ilikuwanga nini, Blue Band, hiyo ilikuwanga kitambo, TV zikiashwa saa 10, kama TV zilikuwa zinaashwa late, TV ilikuwa inaashwa kitambo. Kabla niende kwa story yangu na kwa point, TV ilikuwa inaashwa jioni. Unaona vile siku hizi tu kila mtu ako na simu, kila mtu ako na TV. Kitambo TV ilikuwa inaashwa saa fulani, ni labda ubahatike Saturday, hiyo weekend ndio uone cartoon. Lakini sasa sisi wa SDA, sisi Saturday, unajua wa SDA hamkubalishwi, wa SDA tunakuanga na masheria huko Kisii kwetu wa Sabato. Saturday kitambo. Sasa siku hizi labda SDA ndo imechange change hivi kidogo. Ndarudi kwa point kidogo tu. Saturday ina chakula hata ziupikwa Friday. Unaona Saturday mnakula zile chakula zilipikwa leo, sasa Friday jioni. Unajua hiyo Saturday hakuna kuona TV, hakuna hata kubai kitu kwa duka. Hiyo siku mnaambiwa Mungu alipumzika. Sasa kama Mungu alipumzika, pia sisi lazima tupumzike. So hivyo ndo inakuaga. So point yangu ni vitu ziufanyika step by step. Unaona, step by step, yani unaona vile huyu mtu anaenda, because hakuna mtu anaweza fanikiwa na siku moja. Rome haikujengwa na siku moja, nimeshasema. So lakini ukiangalia mtu vile anafanya vitu, unajua kama ukisema huyu mtu anaenda shule, huyu kijana anaenda shule, na anataka kumaliza chuo, labda apate certificate, apate job. Mtu akishaanza kumiss class, utajua huyu mtu hatamaliza chuo na hatafanikiwa. Unajua? So mimi nakaanga hivi, of course najua hii vitu mu husema about wasanii wetu, najua ni journey, because tuko nyuma kama Kenya ki entertainment na wasanii ni journey. Mi huongea about journey, unajua, but wanasemanga journey ya miles kubwa inaanzanga na step. Unajua, mi najua kuna wasanii wetu wale itawa take time ndo wafike hapo performance, ndo lakini hii kitu iko na two sides of the story, because kuna wasanii wengine wale mu husema muonge about hawa wasanii ni early starters, like hawa wasanii wako na kila kitu hapo, ile wakisikia tu vitu unasema mbili tatu, wachukue hii waeke hapa, wachukue hii waeke hapa, vitu zinaweza change. Kuna wasanii wale wana need time na kuna wasanii hawa need time. Unajua kama Otile ni mtu wa, chagua producer, vuta manager yako. Yani kuna wasanii nikiongea, yani nikiwaambia hii kitu wana need ku take step. Unajua, na kuna wasanii wale wa need ku take step. But vile nasema journey inaanzanga na step moja, journey ya kwenda safari refu. Lakini kama hii journey inaanza na step moja, na hii journey ni ya kwenda hivi, unataka kwenda hivi na unataka kuanza na step na unaenda hivi, hiyo ni upumbavu. Ndio nasema vitu zianza polepole, lakini ukiona mtu fulani anaanza kufanya hii kitu na aendi hizo step, unajua huyu mtu amepotea. Najua. So mimi nikiongea about muziki yetu ya Kenya, mimi natakanga kuona wasanii wetu wameanza kuchukua hizo step. Wengine wanakataa juu ya kiburi, unajua, wengine wanakataa, wanaona huyu Sabato akwende, hata kama anasema kitu ya ukweli siwezi fanya juu ya kiburi, na which is unajua kuna pale tu imeandikwa. Mimi husema kitu moja, unaona kwa hii life kuna watu watakufa kama ni makanga. Mnafaa kujua hivyo. Kwa hii life kuna mtu tu atakufa ni makanga, na tushaona wengi, hata ule msee mandevu alikuanga mandevu, unamkumbuka ule alitrend handsome makanga. Kwa hii life kuna mtu anakufanga kama ni chokora. Unajua kwa hii life kuna kila mtu anakufanga tu na place fulani, na mi naona hao wasanii musema vitu na wanapuzia. Imeandikwa ni wale wasanii Wanafaa kuhit alafu waishe, because nyinyi wote mnajua tangia 1965 Kenya imekuwa na wasanii wakaisha, kukakuja na bunch ingine ya wasanii wakaisha, Timmy Dat aliisha, Kenrazy aliisha, unajua nani mwingine aliisha, Kolo aliisha, Mr. Lenny aliisha, Naiboy ndo huyo anaisha, Yani anaisha, Ndovu Mkuu anaisha. Yani kuna kuanga na wasanii wa kukaa, wasanii wanafanya vitu right, wanakaa kwa game, na kuna wasanii wanaisha. Hiyo ni fact. So mi nakaa hivi naona hata kama zile vitu nasema na wasanii wachukue hizi step, labda imeandikwa hawa ni wasanii wa kuisha. Naweza kuwa nakazana nasema na imeandikwa. Unajua kitu pia God ameshaandika, siwezi reverse. Hata nikuwe nani, God kama alishasema wewe utaisha, huyu msanii ataisha, mimi ni nani? Hata nimwambie ni, unajua ni kama kupigia mbuzi ngita, haezi sikia. Mimi labda nakazana huku nasema ule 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 ule, na huyu msanii Mungu amesema huyu ni wa kuisha, alisha enjoy time yake hapo kwa hiyo platform, but it's time aishe because hiyo ndo yake, unajua, na amekataa kuchange. Unajua pia kuna ile musema mimi mtu hawezi tumia ile excuse ya kuna watu husema, oh, juu mimi ni yatima, oh, juu mimi ni orphan. Kila mtu ukichannel akili yako pali right, ukialign akili yako vizuri, utafanikiwa kwa hii life. God anapatianga kila mtu chance. Ndio maana Bible inasema jua inatokeanga kwa the righteous and unrighteous, kwa watu wicked na watu si wicked. So kila mtu ako na chance, na mu believe kwa hii life ndo ufanikiwe. Una get, ndo ufanikiwe kwa hii life lazima uweke akili yako positive, uweke, uache kwanza. Kama unajua una kitu, unajua umezaliwa kwa umaskini, ama hata tuache umaskini, hata kama uko na goal fulani na unataka kufika, uko na vision fulani, wacha bangi, wacha miadarati, ndo ufocus. Unajua, eka attention yako kwa hiyo kitu. Unaget, kuna vitu tu ukileta kwa akili yako, hata kama wewe ni nani utaisha, because musema drugs haina master. So mi nashangaa kwani hawa wasanii wamekataa kuchange destiny yao, because kuna watu wanazaliwa pali pabaya, lakini wana choose kuchange destiny yao, wana choose, unajua, intentionally wana choose, mimi nilikuanga hapa lakini sitakuwa hapa, nitakuwa pale. But kuna wasanii wanakataa. Hata hiyo uambie msanii change, hapana. So Mungu pia anasema niliandika hapa na hapa sikuwa nimejaza, lakini wewe umeamua utakaa huku utaisha. Sawa, Mungu anasema we isha. So mi nimekuja kuona kuna wasanii tu wa kuisha. Another thing mimi nataka kusema, kama kuna kitu ya muhimu hii Nairobi ile Mungu ametubless nayo ni Gikomba. Unajua ukiendanga Gikosh, nafika point yangu. Ukiendanga Gikosh, Gikosh ni mali unapatanga luku. Ndio maana mimi mwanaume kuna vitu hufai kucomplain nazo nguo. Gikosh unapata hata shati ya chwani, shati ya sona, ni shati poa wanchwani. Yaani vitu kama nguo, ukishakuwa mwanaume uko na akili, usicomplain juu ya hizo. Hata kama si nguo kali, unafaa tu kuwa msafi na umevaa smart as a man. Unaniget? Hata madem Gikosh ukienda kuna nguo za mbao. So inakuwa very easy hata kwa wasanii. Msanii ukiwa na mtu wako ule unamtumaga wadhi, anakutafutia vitu manguo kali kali. Nyinyi mnaonaga zile vitu zote Steve Simple Boy anavaaga zile nguo zote, mi najuanga zinatokanga wadhi. Za Eric Omondi ndio ushona because anatakanga tu style ingine I exist. Hata hizo vitu za Thanos ile nani Steve Simple Boy alikuwa ameshika hiyo ni kosho imetoka wadhi. Like Gikosh kuna maluku. So nikiangalianga mtu kama Mejja vile amekataa tu kuvaa, lakini pia Mejja ako kwa hiyo kategoria ya wasanii wale nilisema wameisha. So kuna vitu mimi ukishakuwa msanii, mimi najuanga unafaa kujipanga. Look, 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 look ni number one kwa msanii. Yaani we msanii kama msanii, weka look number one. Yaani kuna vitu tu zingine kama msanii, hata kama unajua kuna wasanii wengine financially pia wana struggle, lakini kuna vitu zile ndogo because we ni brand zinafaa kuwa pedi za kipdg because look yako ndo inauza. Sasa mimi nashangaa mtu kama Maandy, Maandy ameenda kuperform show. Maandy amepatiwa pesa, alipatiwa na streams pesa juzi akanunua gari. Mtu mshebedu sana, dem mwingine ana management, alafu Maandy pia ako na kiburi kiplani. So Maandy ameenda kufanya show. Unajua nimeona Maandy akidance. Number one, kitu nimenotice ni hiyo jeans ya Breeder. Hiyo jeans ya Breeder, eh. Lakini before hiyo nikasema hapana, huyu si Breeder because nimeona jeans nikaona huyu ni Breeder. Maandy anakaa Inspector Mwala. Alafu ana dance dance hivi kaa kiwete. Yaani nikashangaa, kusema tu kweli tukiwa sincere. We ni msanii. Kuna zingine yani anza pole pole, anza kidogo. Yani kuna vitu zingine si expect wasanii wa perform pande. Mimi ni msanii, hata kama hii show umeitwa show wapi? Unajua vitu zingine ukianza kuchange pole pole, ukiheshimu hiyo show ndogo umeitwa, Mungu atakufungulia show kubwa. Yani we ni msanii, hii show ndogo inaweza enda mahali juu hadi umeipost. Si ujaribu tu uvae look ingine ya kipedeshe pedeshe, uvae kama msanii. Sasa mmetoka kula jaba na Breeder, ukaomba Breeder jeans. Alafu ukavaa na tafis. Ama hizi ni nini Maandy amevaa? Maandy sijui amevaa vaje, anakaa Inspector Mwala, eh? Kama akaa Inspector Mwala anakaa kiwete hiyo jeans yani. Lakini sasa unajua kitu fani ni mimi nikisema hizi vitu mnaona mimi ni mtiaji, lakini hizi ni vitu ndogo ndogo zile zinamata kwa msanii. Hizi ni vitu unafaa kuweka check, heshimu, because ni hizo vitu ndogo ndogo ndo zina count. Ile kitu inasemaga Mungu akiona amekupatia platform na unaitumia ile, mimi nashindanga nikirudia hiyo parable. Mtu yeyote anaweza kuwa trusted na kitu ndogo ataongezewa. Sasa Maandy ameenda amechukua jinsi ya Breeder, akachukua hizi ni magambut, yani anakaa fani. Mimi nashangaa huyu dem anakaaje? Unaambiwa sasa huyu ndo msanii huko Kenya. Msanii yuko wapi? Maandy hata akai kama dancer, madansa over smart hata kushinda hivi vile Maandy amevaa. Maandy anakaa kama hata wa Rwanda wale wanauza njugu wanakaa poa. Sasa nikashangaa. Maandy anakaa kama ushaenda zile event ukaona kama ni harusi alafu kuna zile choo alafu kuna mtu amesimamia hiyo choo anaisafisha. Yani anakaa funny. Very funny. Yani alafu mnajua mimi husema kitu moja. Mimi na appreciate mademu wote, but mimi husema kama we ni mdemu na unajua uko na mwili kubwa, vaa zile nguo zinakutosha na hiyo mwili yako kubwa utakaa poa. Kama we ni mdemu na unajua uko na mwili ndogo, vaa zile vitu zitakutosha na mwili yako ndogo utakaa poa. But unaona mdemu ako na mwili kubwa lakini amejaribu kuvaa nguo zingine, haikai fiti. Una get? Haikai fiti. Umeona mdemu tu ako na mwili kubwa lakini zile vitu amevaa hazikai fiti. Na unaona tudemu twingine tudogo tunajaribu kuvaa nguo zingine hazikai fiti. Kila dem ako na nguo ile akivaa atakaa poa. So hata nikikaa hivi nijaribu kujiuliza, mbona Maandy ameenda show na haichukulii serious, amevaa nguo ya Breeder na akachukua nini gumboot, yani anakaa tu shebetu. Nikisema ni, unajua kuna ile sasa, haya nipatie reason. Hakuna reason because I repeat, msanii kama Maandy hata kama hajulikani sana, anajulikana tu hapa Nairobi, kuna venye anafaa kuvaa akipanda stage. Na hiyo ndo kitu nataka kusema, wasanii wa Kenya shida yao ni hawaheshimu kazi yao. Kama msanii, you have to respect. Usanii ni kazi, usanii hiyo ndo ofisi yako, lakini unashangaa huyu msichana aheshimu ofisi yake. Hey, hii ni nini huyu mdemu amevaa, alafu ile anatingisha kiuno na shape yake, yani anakaa Nandi anakaa wale madwarf wa Lord of the Rings. Kusema tu ukweli, kuna nguo zingine yani Maandy ana stylist. Maandy anakaa madwarf, mshaona wale madwarf wa Lord of the Rings, kama watu wale mmeona Lord of the Rings. Sasa hata kai wale madwarf staring, anakaa wale madwarf. Unajua kuna ukiona Lord of the Rings ni yani ni movie ya kitambo, so kulikuanga na village na kuna kwa hii village hivyo ndo kitambo, hata kwa Bible kuna watu wamefukuzwa. Maandy anakaa outcast. Shanga, we ni msanii, hii ni ofisi yako.
Kupanda stage ni kazi yako, unafaa kuwa presentable 24/7. 24/7, yani we ni msanii unafaa kuwa presentable 24/7. Haufai kuwa na excuse because hii ni ofisi yako. Hafai kuwa oh, sijavaa hivi because yani na ulipatiwa pesa na streams juzi, instead ya kuweka kwa mziki mkaenda mkakula jaba na Metro na Breeders. Mo unaomba Breeders jeans. Maandy anakaa masaa kuu. Mimi shanga. Ushaiona mtu hadi ukastuka, huyu ni Maandy ama ni nani? Huh? Alafu vile ana dance hivi, anatikisha kiuno, sema we. Yenyewe Kenya tuko na long way to go. Tuko na long way to go. Yaani mimi tu hiyo ndo kitu naweza sema, Kenya tuko na long way to go. Na vile nilianza na point nitasema, yani hata zile vitu nasema msanii haeki, yani hizi vitu tu ndogo ndogo, hii tu kitu ndogo. Msanii haezi eka tu maanani aseme hii ni show, wacha tu nivae kama msanii wa kipedeshe juu naenda kuperformia watu. Yani vitu tu ndogo ndogo, yani msanii unafaa tu kuweka in check. Hamwezi Maandy, hakuna kitu anaweza niambia. Luku tunaweza sema hata Maandy akiwa na mtu wake anamtuma Gikomba, nitafutie luku ya kupanda ile stage, hata kosa. Yani ninajaribu kurudi level ya chini ile, hata msanii hana time ya kwenda huko sijui wapi, hana pesa ya kubuy nguo expensive, which hii ni show Maandy aliitwa alipwe aperform kazi yake, lakini akaamua tu kuvaa kama mjinga. Tuseme tu kweli,